Chama cha Mapinduzi CCM kimevitaka vyama vya siasa hapa nchini kutotumia kauli za uchochezi ili kuepusha nchi kuingia katika machafuko. Tupate taarifa zaidi.
Akitoa kauli ya chama hicho katika makao makuu ya CCM, Katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa, Itikadi na Uenezi, Kapteni mstaafu John Chiligati amesema ziara na maandamano yanayofanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akitoa kauli za kuhamasisha vurugu kama zilizotokea Misri na Tunisia, zinaweza kuingiza nchi katika machafuko.
Katika mahala ambapo hakuna demokrasi, sasa watu wanaitafuta. Rais yuko tu pale miaka 40, wananchi hata hawajampigia kura hata siku moja. Hapo iko mbolea ya kumng'oa huyo mtu, kwa sababu demokrasi ndio inayotafutwa. Sisi hapa kila miaka 5 watu mnaulizwa rais gani mnamtaka hapa, every 5 years. Hiyo fursa nchi zingine hawana, wanaitafuta. Hayo ndio nao people's power ndio yanayotafutwa huko, hapa hayapo. Kwa hiyo sidhani kama watu wa Tanzania watakubaliana na Chadema hiyo kuja kwenda kumuoa rais kwa mabavu. Lakini fujo, ghasia zinaweza zikachochewa kupitia hicho kitu kinachoitwa people's power.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Buhohela wa ITV.
Wananchi wameshauriwa kupanda mazao yanayokomaa kwa haraka na kufuata ushauri wa wataalamu wa kilimo ili kujipatia chakula cha kutosha. Mwanahabari wetu Emmanuel Buhohela anaripoti.
Ushauri huo umetolewa na kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini, Dr. Agnes Kijazi, wakati akizungumza na vyombo vya habari kuhusu utabiri wa hali ya hewa hapa nchini. Dr. Kijazi amesema baadhi ya maeneo hapa nchini mvua za masika zitakuwa chini ya kiwango na hivyo kusababisha wakulima kurudia kupanda mazao ama mazao kunyauka.
Wanaweza wakakitumia pia badala tu ya kusubiri yale waliopanda, kukawa na mazao mengine pengine ambao wanaweza wakayapanda na wakaweza kuvuna katika kipindi hiki. Kwa hiyo nasisitiza tu kwamba ushauri hasa ambao ni mzuri zaidi wa namna ya kutumia utabiri huu wapate kwa maafisa wa kilimo ambao watatoa ushauri ambao ni mzuri zaidi.
Nayo idara ya maafa nchini imesema itachukua tahadhari za mapema ili kukabiliana na changamoto yoyote itakayojitokeza kutokana na utabiri huo.
Sisi taarifa tumeipokea na kitu cha kwanza tutakachofanya ni kuhakikisha kwamba hii taarifa imefika kwenye mamlaka za mikoa, halmashauri za wilaya, kwa maana ya kuwapa maelekezo specific.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Buhohela wa ITV.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema wamiliki wa kampuni hewa ya Dowans wamejitokeza wakimshawishi kumpatia fedha kwa njia za rushwa ili Chadema isiendelee kufichua madhambi ya uhujumu uchumi wa taifa kwa madai kuwa maandamano ya hiari yanaweza kusababisha serikali isilipe deni la Dowans. Mwanahabari wetu Cosmas Makongo anaripoti kutoka Kagera.
Amebainisha hayo katika mkutano wa hadhara mjini Biharamulo mkoani Kagera baada ya kupokelewa kwa maandamano yakiongozwa na viongozi wa kitaifa, wabunge, madiwani, wanachama wa chama hicho, wapanda baiskeli na pikipiki, wakipinga serikali isilipe mamilioni ya fedha za umma kampuni hewa ya Dowans, kupanda kwa bei za bidhaa na kumtaka waziri wa ulinzi na waziri wa nishati na madini wajiuzuru baada ya kushindwa kutekeleza wajibu wao.
Nikiwa Bukoba nikapigiwa simu jana kwamba Mheshimiwa Mbowe, kuna wageni wanataka kuja kukuona. Nikamwambia na kawaambia wenzio, hatuhitaji senti 5 Chadema, hatuwezi kuhongwa na hatukubali rushwa.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa akiwa wilaya ya Misenyi kwenye viwanja vya Kanyigo katika mpaka wa Tanzania na Uganda, ameitaka serikali kurejesha mamilioni ya fedha za umma zilizoibiwa na makampuni mbalimbali ikiwemo Kagoda na Meremeta ili zipelekwe kwenye bajeti ya fedha ya mwaka 2011 2012.
Fedha ambazo tunataka watueleze ni zaidi ya Ya bajeti ya serikali ya mwaka huu. Ingeshushwa zile fedha kwenye bajeti, maana yake tutajenga shule za sekondari zote bila kumgusa mwananchi, au tutajenga zahanati zote kwenye vijiji vyote, hatutagusa mchango wa mwananchi.
Nikiripoti kutoka mkoani Kagera, Cosmas Makongo wa ITV.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetoa ufafanuzi wa afisa wa jeshi anayedaiwa kutumia ndege na mali za jeshi vibaya na kuvitaka vyombo vya habari nchini kutoandika habari zinazopotosha umma kuhusu jeshi hilo bila kupata ufafanuzi kutoka kwa msemaji wa jeshi hilo. Mwandishi wetu Sam Mahela anayo taarifa zaidi.
Waandishi wa habari makao makuu ya jeshi hilo jijini Dar es Salaam, msemaji wa Jeshi la Wananchi Tanzania Luteni Kanali Kapambala Mgawe amesema ndege hiyo ilikuwa katika mafunzo ya kijeshi na si vinginevyo.
Ndege hizo zilirushwa na wakufunzi toka Ngerengere kuja Dar es Salaam. Huu ni utaratibu unaofuatwa kwa jeshi na kwa kamandi yoyote ndani ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Taratibu za urukaji zinaandaliwa na kuratibiwa na mkuu wa kamandi ya ulinzi wa anga. Hajawahi kutumia ndege kwa matumizi yake binafsi.
Aidha, mkuu wa kamandi ya anga ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi JWTZ Meja Jenerali Festo Ulomi amesema amesikitishwa na vyombo vya habari vilivyopotosha jamii kwa kuandika habari za uongo, kwani yeye kama mkuu wa kamandi ya anga alikuwa na wajibu wa kusimamia mafunzo yote kwenye kamandi yake.
Would you have just reproduced the story without double checking? It's bad. It is how much it humiliates. Sasa sio mimi tu na institutions as it is. Hiyo ilitokea tarehe 28 August last year. Haijawahi kuandikwa elsewhere. Kama ambapo haikuandikwa tulipotua mahali pengine pote. Tumetua maeneo 19 including nyumbani kwa Waziri Mkuu Mpanda, wapi and elsewhere. Ili jeshi lenu likiambiwa do something sehemu fulani ya kuland, my crew knows what to do exactly. Na ndiyo kazi yetu jamani.
Kutoka Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.